Fupi tu tetesi ni kwamba umehamia club.
Inawezekana watu mkasema hivyo, lakini mimi siwezi. Mimi uwekezaji wa mtu hauwezi kunifanya mimi nishindwe kuwa naye karibu. Mimi mpaka sasa hivi ninapoongea ni mfanyakazi wa Clouds, kipindi bora cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7. Nalipwa mshahara vizuri na Joseph Kusaga akiwa anasimamiwa katika utendaji wake na Sheba Kusaga. Kwa hiyo of course King Mfalme wa Bongo Fleva Afrika na dunia, ALIKIBA, kidume pekee Afrika, ameweka uwekezaji mkubwa sana. Lakini kama akiamua kuniomba kukaa na mimi kitako, mimi nitakataaje kuongea naye? Mtu kama ALIKIBA, na mnajua mahaba yangu kwa ALIKIBA. Yaani akiniambia njoo tukae kitako, mimi nina ujasiri gani wa kukataa kuongea naye? Sawa? Kwa hiyo mimi sasa hivi bado ni mfanyakazi wa Clouds, nipo Clouds na mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena. Kama kutakuwa na taarifa yoyote nyingine mtapewa taarifa, lakini bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga, young billionaire, tajiri mdogo mwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga mpaka sasa hivi, na mtangazaji bora wa kipindi cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7, na mtangazaji ninayelipwa ghali baada ya marehemu Gardner G Habash. Hutaki mbishi, njoo Clouds uulize. Mimi ndio mtangazaji nalipwa ghali baada ya marehemu. Zamani alikuwa ananishinda marehemu Gardner G Habash. Baada ya kutangulia mbele ya haki, manake
Top wamebaki wewe.
top imebaki mimi. Na nikitangulia mbele ya haki mtaangalia mwingine nani ambaye atakayelisi.
Kiufupi uko tayari kuhamia Crown ila mazungumzo hayajafunguliwa.
Ukisema hivyo this is business. This is business. Mimi sasa hivi nakwambia ni mfanyakazi wa Clouds na ninalipwa hela nyingi mpaka wafanyakazi wenzangu wananionea wivu pale kwa sababu nalipwa hela nyingi. Mimi ni mtangazaji wa Clouds. Ndio maana nikakwambiaje, sawa sawa mtu akiniletea proposal, yani sitaisoma. Nitaisoma, nitaangalia. Nitaambia nipe milioni 50. Kama nakupa 50 mimi ni nani? Changamoto kubwa ninazokutana nazo kwa vijana wenzangu ni mtu kukuomba ushauri, kutaka kufanikiwa kupiga hatua moja kwenda nyingine. Atakuuliza njia, atakuuliza mipango. Ndio ushindani mkubwa ninaopata mimi. Mtu akikupigia simu, akikuDM, atakwambia tu mimi sitaki hela, nisaidie niweze kupata opportunity, niweze kujifanikiwa. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda kutafuta information. Kwa hiyo huwa jibu ninalompa mtu akinifuata, naambia tafuta dig information ambazo zitaweza kukusaidia. Mimi nitakwambia fanya kitu fulani, lakini je, una elimu ya hicho kitu unataka kwenda kukifanya? Kwa hiyo mara nyingi huwa nawaambia kuwa tafuta information kabla hujataka kufanya kitu fulani. Mimi sifanyi jambo kama sijalifanyia research, natafuta information sahihi, kwa sababu kitu usipokuwa na information sahihi, mwisho wa siku utajiona wewe una changamoto. Kila unachokifanya utakiona ni mkosi. Mwisho ndio tunafika hatua tunajiuliza, why me? Kwa nini mimi? Unaweza ukahisi umerogwa, unaweza ukahisi labda una cha kwenu kuna mmezaliwa kwenye mkosi, kwa sababu hauna information sahihi kwa mtu sahihi. Tunapata information mitaani. Ibrahim Inano kwanza atupe elimu, awaambieni nini maana trading na kwa nini ameamua kuja kuwasaidia vijana wenzie. Kwa sababu yeye ana miela yake, angeweza kuamua kukaa Dubai. Huyu ndio mtu wa kwanza kanipandisha Rolls Royce isiyopiga kelele akipiga breki. Mimi ni Rolls Royce ya pili nilikwambia. Nilikwambia ni Rolls Royce ya pili kupanda. Moja nilipanda ya Mwambino hapa, akipiga breki hapa uliokuwa kule getini unasema oh! Sasa nyinyi hamsikii, sasa sisi wa ndani ndio tunapata tabu. Breki zinapiga kelele. Ndio maana gari inaitwa mara moja moja. Huyu nimetembea na Rolls Royce yake Dubai, nimezunguka ninavyotaka. Rolls Royce unaongeza sauti, unapunguza. Ila sema kuna kitu kimoja sijakipenda katika Rolls Royce yako. Ile AC inayotoka kwenye makalio ile usifanye hivyo. Kwa sababu unakaa kwenye kiti hivi unasikia vitu vya baridi vinapanda hivi. Mimi nikasema huyu bwana anataka kuniharibu nini? Mimi ni mume wa mtu. Nikasema mimi mume wa mtu, nikasema bwana anataka kuletea vitu vya hovyo huyu. Mmoja ile ni Rolls Royce.
Uarabuni kule.
Wi-Fi, AC, sijui nini, ina kila udambu udambu. Breki unabinya gari unasikia kabisa hapa nimebinya breki. Alafu Rolls Royce haushushi kioo. Hapo kuna mtu ana Rolls Royce second hand, anashusha kioo kutwa kucha. Huyu kaendesha Rolls Royce, tuko Dubai, ashushi kioo. Kwa pale nikajifunza kuwa huyu anauelewa na anaufahamu. Kwa hiyo naomba nimkaribishe ndugu yangu Ibrahim Inano uzungumze na Watanzania. Kwanza nia na mazumuni yako kuja Tanzania.
Mimi nimekuwa nikisafiri sana nje ya nchi, na kila ninaposafiri huwa naweka elimu yangu, vyeti vyangu naviweka kwenye kabati, nikienda kule nakuwa mpya. Yaani nakuwa kama mtu zero brain, yani ambaye kichwa changu kinahitaji new material. Na kuhitaji new material, dunia imebadilika, imekwenda kwenye trading. Nani anajua trading? Nani anajua forex? Unaona? Waandishi wa habari wasomi nyie. Mbona nimewauliza msijibu? Yes, I'm glad mnafahamu. Tuna waandishi wa habari wanauelewa. Lakini je, una information sahihi kwenye trading? Huko unapoingia forex sijui wapi, je, una information sahihi? Nikaja kugundua kuwa hakuna information sahihi zaidi ya watu kudanganyana, na kila mtu ukitoka utasikia huko nenda, lakini ile mtu inamrudisha nyuma. Kwa hiyo mimi baada ya kusafiri katika mataifa mengi kibiashara, nikapata nafasi ya kukutana na entrepreneurs ambavyo ni vijana wa kwetu wa kizalendo, nikaona wana focus, wana maono fulani. Nikajaribu kukaa nao. Mimi mwenyewe simtambulishi mtu kama sina uhakika naye, huwa nampost afu nasubiri comment chini. Jambazi hilo, mhujumu uchumi. Kwa hiyo nilikutana na watu nikakaa nao, nikabadilisha nao mawazo, tukatengeneza mindset kubwa, nikaona focus yao. Alafu nikaangalia lifestyle yake anayoishi. Huyu anaitwa Ibra Inona. Ibra Inano, nimekosea Inona. Ibra Inano ni Mtanzania mzalendo hapa hapa, kazaliwa hapa hapa. Anaijua Manzese, anaijua Mburahati kwa kina Gea Habibu. Anajua hata nyumba zenye mabati wewe unajua nyumba ya Aristotle ina bati refu kama nani? Magodown. Anazijua zote. Kwa hiyo sio mgeni Tanzania. Lakini alitoka akaenda kutafuta elimu, baada ya kupata elimu akarudi kuifanyia kazi yeye mwenyewe. Kaifanyia kazi ya elimu ikampa manufaa. Trading ina faida na hasara. Ina hasara kama hutopata information sahihi. Lakini ukipata information sahihi utakuwa una enjoy maisha yako na utakuwa mtu ambaye katika maisha yako wewe utakuwa unawashangaa watu wanaotumia nguvu kufanya maisha yao. Kwa mimi leo nia na mazumuni kuja hapa, nimekuja kuwapa mchongo wa Tanzania. Mimi ni mshawishi, nilikutana naye Dubai. Nilimsema sana. Nikamwambia wewe ni mnafiki. Nimwambia wewe ni mnafiki Ibrahim Inano, wewe mnafiki. Kwa nini? Mwenzio huyo akaniuliza, mbona unaongea maneno? Nikamwambia ni mnafiki. Wewe umeshatoboa, una elimu ya kitu hichi, why huji nyumbani kuwasaidia vijana wenzako? Akaambia Mwijaku, mimi nimetokea huko. Kama unahisi vijana wenzangu wanahitaji elimu, mimi nitakuja, lakini sihisi kama wanahitaji kwa sababu sioni chachu. Mtu atakuja atalaiki kuona mafanikio yangu, ata DM, ataambia hongera kaka, naomba 2000, nitampa. Lakini ukija kuhitaji kitu fulani, nikiona cha msingi na kihitaji nitakifanya. Mimi nikamwomba, njoo Tanzania, njoo tu groom vijana, njoo wa training vijana. Usiwafundishe wafanye nini, wafundishe, wape elimu, usiwape hela, wape elimu, wajue wanafanya nini, ulimwengu unakwenda wapi, trading ni nini.
DC Mwijaku,
Mnamsikia vizuri hapo?
na pia asante kwa Watanzania kuonyesha kwamba mna uhitaji wa kupata uelewa zaidi ya vitu ambavyo tayari tunavielewa sisi Watanzania. Kwa sababu sisi kama vijana wa Tanzania, ukiachana vijana wazee ambao tayari wameisha tuzidi umri wazee wetu, tangu tumekuzwa tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tulipofika katika hichi kizazi chetu, kuna elimu ambayo tumekuwa tunapewa, unaona. Na elimu kubwa ambayo tumekuwa tunapewa ni elimu ya kuwa tegemezi, ambayo katika maisha ukitaka, yani maisha uwe na maisha ambayo ni mazuri na maisha ya kuweza kuamua kwamba mimi leo nitaamka muda fulani, nitalala muda fulani, nitakaa sehemu fulani, nitaishi sehemu fulani bila kupangiwa chochote na mtu yoyote. Hiyo elimu inakuwa haitufai. Tupo katika ulimwengu ambao ni vyepesi sana kijana, kama unajitambua vizuri, kuweza kufanikiwa katika maisha yako bila kutumia nguvu nyingi. Watu ambao wenye uelewa mdogo labda anaweza kazania labda trading ni masuala ya kubeti. No, it's not betting. Sio betting. Ni biashara kama biashara ambayo mtu mwingine unaifanya.
Lakini inahitaji tu uelewa na ufahamu kwamba ufanyeje ili kufanikiwa katika hii biashara. Sasa Bwana Mwijaku hapa alikuja Dubai, tukaonana naye, akawa amevutiwa na jinsi tunavyoishi, akawa amevutiwa na biashara tunazofanya na jinsi tunavyoendesha maisha yetu. Na ndio ilikuwa chanzo cha kusema kwamba kuna vijana wenzako huko wanahitaji hichi ulicho nacho. Wanahitaji angalau hata kama sio level hii, hata angalau nusu, angalau robo ya level hii. Kwa sababu kiuhalisia maisha huku ni magumu yani.
Magumu, zolfu hali, tuwe wa kweli. Hali ngumu.
Na mtandao pia tunautumia vibaya mtandao. Ukiamka asubuhi unaenda kuangalia leo
Mwijaku kaposti nini?
vitu kama hivyo.
Dulla Makabila kamdisi vipi, kamwambia nini Zai? Au Haji Manara kamkaje na mkewe?
Lakini sasa ulimwengu hauko hivyo. Ulimwengu unatakiwa ukiamka asubuhi, kwa mfano kwa ulimwengu ambao nilioko mimi, nikiamka asubuhi naenda kuangalia soko leo likoje, kwamba leo nitahitaji kuuza ama nitahitaji kununua, maisha yangu yaendeje hivyo. Na katika kufanya hivi naweza nikawaambia kwamba masuala ya trading, forex trading, kama sio forex basi crypto, stock, NFT na vitu kama hivyo ndio njia nyepesi ya kutengeneza hela katika karne hii ya sasa, kutengeneza kipato. Na mara nyingi nimekuwa nikiambia watu kwamba umbali wa kijana kati ya kijana pamoja na mafanikio yako ni taarifa ambayo unayo. Taarifa ambayo umeikosa ndio umbali ulioko kutoka wewe na mafanikio yako. Ndio maana unaona kuna mzee kasota sana tangia kijana, mtoto mpaka uzeeni, ndo anakuja labda anapata mafanikio kwenye pensheni ama kwenye nini. Hiyo ni taarifa yake ambayo ameipata ikiwa imechelewa, unaona. Lakini sasa kutokana na utandawazi ulioko sasa hivi ni vyepesi sana kupata taarifa mtandaoni. Inategemea na kijana mwenyewe umeamua kwamba utumie vipi mtandao kuweza kunufaika nao. Mimi ni kijana Mtanzania kama nyie, nimelelewa kwenye mitaa hii ambayo tumelelewa wote, lakini sijawahi kuridhika kwamba na kidogo ambacho tumepewa au taarifa ndogo ambayo imepewa, kwa sababu ni ya kudidimiza, ya kutudidimiza sisi kwamba usome, umalize kusoma, uende chuo, ukishatoka chuo uanze kubeba vyeti vyako unaenda kulia kwenye ofisi za watu kwamba nahitaji kazi, nahitaji kazi. Mwisho wa siku ukikosa unabaki unalalamikia serikali. Nadhani sisi vijana tubadilike, tutoe hiyo kitu. Tuanze kuwa na fikra ya kujitegemea, fikra ya kutafuta zaidi, fikra ya kutoridhika na pale ambapo ulipo na ulipo. Kikubwa unafanya kitu ambacho hakikwazi serikali, hakikwazi Mwenyezi Mungu, utafanikiwa. Na moja ya taarifa ambayo mimi nataka kuwapa ni swala la trading. Trading ni neno kubwa sana kwamba kuna trading ambayo mtu unaweza ukaifanya ambayo inafanyika kwa kawaida, biashara za kawaida mtu anafanya offline, ambao unaona ukipita mtaani kwetu kuna maduka ya kina Mangi, maduka ya maduka tu mengi mengi, vibanda. Hii ni trading ya kawaida, lakini sasa kuna trading ya kidijitali, unaona. Na trading ya kidijitali tunaongelea masuala ya forex trading, kuna cryptocurrency trading, kuna stock exchange, kuna NFT ambazo zimekuja juzi juzi na zaidi na zaidi. Lakini sehemu ambayo mtu unaweza ukabase, ambao unaweza ukasema leo mimi nimechukua, nimeunga bando langu la 2000 la 3000, naenda kukomaa kutafuta elimu fulani ambayo itakuwa ni rahisi hata kwako kwa mtaji ule ambao mdogo mtu unaweza ukatoa kwamba nimepata hii milioni 1, nataka niende nikachukue bidhaa fulani Kariakoo nianze kutembeza mtaani. Unaweza kwenye milioni 1 yako unaweza ukatoa laki, umenunua smartphone tu ya kawaida, bando lako la buku mbili, na ukaanza kutengeneza kipato ambacho hutumii nguvu, hutumii jasho nyingi sana, unahitaji tu ni akili na uelewa. Unaona. Kwa hiyo kwenye swala la forex trading, labda kwa wale ambao hawana uelewa wa forex trading, ni uuzaji na ununuaji wa pesa za kigeni lakini mtandaoni. Hii biashara sio ngeni, imekuwepo tangia miaka sisi hatujazaliwa, imekuwepo mpaka sasa hivi tumekuwa, imewekwa mtandaoni, imekuwepo, imekuwa ikifanywa na mabenki.
Imekuwa ikifanywa na institutions kubwa, lakini sisi vijana wa kawaida au watu wa kawaida tumekuwa tukifichwa kwa sababu ya taarifa tulopewa kwamba wametuprogram hivyo hivyo kwamba tuweze kuwa tegemezi. Kila mtu akisha kuwa anajitegemea, nani ataenda kufanya kazi, kumfanyia kazi mwenzake? Katika kurasa zetu labda za Instagram, mitandao yetu ya kijamii, ukiingia huko utapata mawasiliano yetu, tutawasiliana.
Jina gani linatumika pale?
Okay. Sasa katika jina la Instagram unaweza ukatafuta Ibrahim Inano. Ukiingia katika page ya Ibrahim Inano unaweza ukaangalia hata baadhi ya historia yetu ambayo tulikuwa tunafanya baadhi ya vitu, na pia mawasiliano yetu yote utayapata hapo. Ama unaweza ukaingia katika website yetu ya obiscompany.com, ukaingia hapo ukapata information zetu na mawasiliano yetu. Nadhani vijana ni swala tu la kuamka. Hii ndio taarifa ambayo tumekuwa tunaikosa kwa muda mwingi. Si tunaishi huko nchi za wenzetu.
Na anasumbuana na watu.
Asilimia kubwa ya hawa matajiri ambao mnaona wako mtandaoni hawakuambii. Unakuta mtu ameshikilia labda stocks ni hisa. Mtu ameshikilia hisa tu za kampuni fulani ambazo zinampa maisha yake, anaendelea, anapiga hatua. Mtu ameinua, kuna mtu alinunua Bitcoin ikiwa labda bado iko 100, ikiwa iko labda 10,000, 20,000, leo ziko zaidi ya 62,000 na inazidi kupanda tu. Kuna mtu ambaye miaka miwili nyuma tu imekuja kuanzishwa NFT. Kuna mtu ambaye amechukua NFT mpaka leo ni milionea. Inahitaji tuwe na information sahihi, uwe na taarifa sahihi. Taarifa tunazikosa kwa sababu muda tunautumia vibaya kwenye vyombo vya mitandao hii, mitandao ya kijamii tunaitumia vibaya.